Jina la Bwana libarikiwe sana, wana wa Mungu wapakwa mafuta, tunawasalimu sana mahali pote mlipo katika pembe nne za dunia. Ninayo furaha kubwa ya kuja mbele zako kwenye runinga yako ili tuweze kuyachangia ambayo yamo moyoni mwangu kwa ajili ya upendo. Wakati Yesu alipokuwa akiwaaga wanafunzi, aliwaambia, iweni na upendo ninyi kwa nyinyi, iweni na upendo ninyi kwa ninyi. Na lengo kubwa ambalo lililomuleta Kristo hapa duniani ilikuwa ni kuleta ufalme wa Mungu uweze kuja hapa duniani. Na ndiyo sababu wanafunzi walipomuuliza haya, Baba, tufundishe kusali, alianza kuwafundisha na kuwaambia, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama vile mbinguni. Ilikuwa ni kufanya ulimwengu uwe kama vile duniani, kama vile mbinguni. Ndiyo sababu wana wa Mungu tumekuja hapa kwa kuweza kuongea. Ni kuongea, ni maongezi, ni mashauri ya kiroho ambayo siyo ya kimwili. Ingekuwa ya kimwili labda hayangekuwa hivi, lakini ni ya kiroho kwa moyo mkunjufu, ili tuweze kuyachangia mimi na wewe ambayo naye nitazama kwenye runinga yako, kwenye smartphone yako, kwenye TV yako. Ni hivyo ndugu yangu, nakukaribisha sana uweze kukaribia ili tuweze kuongea na wewe mawili matatu kulingana na jinsi Roho wa Mungu atakavyotujalia kuyasema. Kuna maneno muhimu sana ambayo ni ya maisha ya kawaida wa watu ambao waliookoka na wale bado hawajamjua Kristo, ambayo ni lazima kuyafikiria, ni lazima kuyafanyia kazi mara kwa mara ili maisha yako yaweze kuwa mazuri, uweze kufika kwenye ndoto zako. Ni hayo ambayo tutakayoyaongea kwenye siku ya leo, na kualika kunitazama vizuri na kusikiliza yale ambayo nitakayoyaachilia kulingana na Roho wa Mungu atakavyoniongoza. Asante.